السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika darasa letu lililopita tulikuwa tukiona namna gani muallif rahimahullah taala akizileta zile shubha za washirikina na kuzijibu. Miongoni mwa shubha hizo alisema kwamba mshirikina akisema mimi simuabudu isipokuwa Allah, na huku kuwaelekea watu wema na kuwaomba sio ibada. Akaleta jawabu lake kwamba mwambie, je, wewe unakiri kwamba Allah amefaradhisha juu yako ikhlas katika ibada na ni haki juu yako? Akisema ndiyo, basi mwambie nibainishie hayo ambayo aliyokufaradhishia Allah tabaraka wa taala juu yako, ambayo ni ibada yake yeye peke yake, ambayo ndiyo haki juu yako. Ikiwa hajui nini ibada wala hajui aina za ibada, mbainishie kwa kumwambia, yani kumsomea maneno ya Allah ndani ya Suratul A'raf aya 55, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombe Mola wako, au ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombe Mola wenu au muombeni Mola wenu tadarruan wa khufya, ikiwa katika hali ya dharaa na katika hali ya uficho. Kisha akasema ukishamfahamisha hilo mwambie sasa, je, umefahamu kwamba hii ni ibada? Lazima aseme ndiyo, sawa, na atakubali kwamba dua ndiyo ibada. Kisha sema hivyo, mwambie kwamba utakapokuwa umekiri kwamba hii ni ibada, maana dua ni ibada, na ukamwomba Allah usiku na mchana, hali mwenye kumwogopa na mwenye kutaraji malipo mazuri kutoka kwake, na ukamwomba katika haja zile zile ulizokuwa ukimwomba Allah tabaraka wa taala, ukamwomba mtume au ukamwomba asiyekuwa mtume. Je, kwa kitendo chako hiki utakuwa umemshirikisha Allah katika ibada zake au utakuwa hujamshirikisha Allah? Lazima atasema ndiyo, sababu ibada niliyoifanya kwa Allah nimeifanya kwa asiyekuwa nani? Allah. Kwa kuwa nimefanya kwa asiyekuwa Allah, nitakuwa nimemshirikisha Allah. Akishasema ndiyo, basi mwambie ikiwa kama umetambua kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala kwa surati Al-Kauthar aya ya pili, Allah anasema fasalli li rabbika wanhar, na wewe ukamtii Allah na ukachinja kwa ajili yake Allah, je, hii itakuwa ni ibada? Lazima aseme ndiyo. Basi mwambie ikiwa utachinja kwa kiumbe ambaye ni nabii au jini au asiyekuwa hawa wawili, utakuwa umefanyaje? Umemshirikisha Allah katika ibada hii ya kuchinja ambayo Allah anasema fasalli rabbika wanhar? Lazima atasema ndiyo, atakubali. Sawa? Akishasema, akishakubali kwamba akichinja kwa kiumbe atakuwa amemshirikisha Allah, mwambie tena washirikina ambao imeteremka Qur'ani kwa wao, Qur'ani imeeleza yale ambayo walikuwa wakiyafanya, imewakemea yale walikuwa wakiyafanya. Hawa washirikina, je, walikuwa wakimwabudu wakiwaabudu malaika na watu wema? Na je, walikuwa wakimwabudu Lata na Uzza na Manata na wengineo? Lazima atasema ndio, sababu ipo katika Qur'an. Sasa mwambie wakati huo, je, hivi ibada zao katika kuwaabudu hao niliowataja hapo nyuma Ilikuwa ni ibada za aina gani? Haikuwa kwamba walikuwa wakiwaomba, haikuwa kwamba walikuwa wakichinja kwa ajili yao, wakiwaelekea wao na mfano wake. Na kama si hivyo, basi wao walikuwa wanakiri kwamba ni waja wa Allah na wako chini ya nguvu za Allah. Ma lazima atakubali kwamba ni kweli walikuwa wakiwaomba, walikuwa wakichinja kwa ajili yao na walikuwa wakiwategemea wao, wakiwaelekea wao kwa kutaka kheri. Sasa anasema pamoja na hivyo, yani pamoja na kwamba walikuwa wakiwaomba, wakichinja kwa ajili yao, wale waliokuwa wakichinjiwa, yani wenye kuchinja kwa ajili yao, wale ambao waliokuwa wanachinja kwa ajili yao walikuwa wanakiri kwamba wao ni waja wa Allah, na walikuwa wanakiri kwamba wako chini ya ulinzi wa Allah, na kwamba Allah ndiye anayepanga mambo yao, ndio anaendesha maisha yao. Lakini waliwaomba hivyo hivyo na ni waliwaelekea kwa wao ili wapate cheo na shafaa. Sheikh hapa akasema wa hadha dhahirun jidda, wa hadha dhahirun jidda, kwamba shubha hii ya mwisho jawabu lake iko wazi sana katika kuwaonyesha washirikina picha ya kile wanachokifanya na kile walichokuwa wakifanya washirikina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo tulipoishia. Sheikh anaendelea, Allah mrehema, anasema fa in qala atunkiru shafa'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa tatabarra'u minha. Naendelea na maswali ya muallif kumuuliza au kuwauliza washirikina ili kutaka kubainisha shubha za washirikina. Baada ya kumpeleka mshirikina katika haya maswali na kumfikisha sehemu ambayo anajiona kabisa kwamba matendo yake na matendo ya washirikina wale ambao Qur'ani imeshuka kwa ajili yao yanafanana sawa bisawai, yeye atauliza swali sasa, hivi unapinga uombezi wa Mtume rehma na amani ziwe juu lake na unajitenga nao? Atunkiru shafaata rasulillah, je, unapinga shafaata rasulillah, uombezi wa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallama na amani juu lake, watatabarra'u minha, na unajiweka mbali nao? Tumeelewa swali hili kutoka kwa mushrik. Fakul, anasema wewe mwambie, la unkiruha, mimi sipingi huo uombezi, wala atabarra'u minha, wala sijiweki mbali na huo uombezi. Bal huwa sallallahu alayhi wasallama, bali yeye mtume rehma na amani ziwe juu lake, ashafi'u, sawa, ni mwenye kuwaombea watu, mufai ni mwenye kuwaombea watu, yani atakuja kuwaombea watu siku ya Kiyama. Sawa. Walmushaffa, na ni watu, ni katika watu ambao watakaopewa uombezi, yani watakaopewa idhini ya kuwaombea watu siku ya Kiyama. Wa arju shafa'atahu, nami ninataraji kupata uombezi wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakin au walakin, Ash-shafaa, walakinna ash-shafa'ata kullaha lillah. Lakini lazima tutambue ya kwamba shafaa yote ni ya Allah. Shafaa yote ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Nakiri kwamba Allah atamruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuombea, na nakiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shafi, ni muombaji ambaye atakayewaombea watu. Lakini hii shafaa yenyewe ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Umefahamika? Kwa hiyo nimejibu swali. Mmeniuliza kama napinga shafaa, nasema hapana. Unajiweka nayo mbali? Hapana. Bali ninakubali shafaa na ninakubali kwamba mtume ni mwenye kuwaombea watu na atapewa idhini na Allah tabaraka wa taala awaombee, lakini hii shafaa yenyewe ni milki ya nani? Ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Kama qala Allah taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika sura Az-Zumar aya ya 44, qul lillahi shafa'atu jami'a, sema kwamba shafaa yote ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Shafaa yote ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Sheikh akasema wala takunu illa min ba'di idhnillah, na wala haitokuwa shafaa isipokuwa baada ya idhni ya Allah, kutoa idhni watu wawaombee wenzao, na wala haitoishia kwa mtume peke yake, bali itaishia kwa waumini huko, watu wema, takuja mpaka kwa malaika. Wazi? Lakini ni baada ya Allah tabaraka wa taala kutoa idhni shafaa ile watu waombewe, kisha wataombewa. Kama kala azza wa jalla, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Bakara aya 255, aya mashuhur, ayatul kursi, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani ambaye atakaye omba shafaa mbele ya Allah tabaraka wa taala, atakayeomba uombezi, atakaombea watu mbele ya Allah, atakaombea watu kwa Allah, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Kwamba hakuna yeyote atakayewaombea watu kwa Allah tabaraka wa taala isipokuwa baada ya yeye Allah tabaraka wa taala kutoa idhni. Sheikh endelea kusema wala yashfa'u an-nabiyyu, jawabu, na wala hatoomba mtume fi ahadin, kumwombea yeyote, illa min ba'di an ya'dhana Allahu, isipokuwa baada ya kutoa idhni Allah tabaraka wa taala kuwaombea watu. Sawa, kama ilivyothibiti katika hadithi iliyokuwa sahihi, ambapo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kusujudu, sawa, kumsujudia Allah, Allah tabaraka wa taala kumwambia irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa. Sawa, eh? Kwamba inua kichwa chako, omba utapewa, na utake uombezi utaruhusiwa kuwaombea watu. Kwa tunaona moja kwa moja kwamba hii ni ruhusa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na pia tunaona kwamba jambo hili kwa sababu limekuwa kwa ruhusa ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema wala yashfa'u an-nabiyyu, wala hataomba mtume Sallallahu alayhi wasallam shafaa fi ahadin, kwa yeyote, illa min ba'di an ya'dhana Allahu fihi, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhni kwa mtu huyo, sawa. Illa min ba'di an ya'dhana Allahu fihi, isipokuwa baada ya Allah tabaraka wa taala kutoa idhni kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ya kuwaombea hao watu au ya kumwombea huyo mtu. Dalili yake kama kala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wala yashfa'una illa liman irtada lahu, kwamba na wala hawato waombea shafaa, hawato wafanyia shafaa isipokuwa wale ambao walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala, ay man radhiya Allahu lahu qawlahu wa amalahu, yule ambaye atakayeombewa ni yule ambaye atakayeridhiwa na Allah tabaraka wa taala maneno yake na vitendo vyake, maana awe ni mtu wa tauhid, afe katika tauhid. Watu ambao waliokuwa katika tauhid hawa ndio ambao watakaoombewa shafaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na shafaa zingine zitakazokuja baadaye watakuwa wao ndio wenye kukusudiwa. Kwa kuna vitu viwili ambavyo vikikamilika ndio shafaa itapatikana. Kwanza, idhnun lishafi'i, sawa, ipatikane idhini ya yule mwenye kuomba, yani mwenye kumwomba Allah tabaraka wa taala uombezi, sawa, ambao ni shafaa. Waridhan lilmashfu'i lahu, na ridhaa kwa yule ambaye anayeombewa. Wazi kwamba kutakuwa na kitu kinachoitwa idhini na kutakuwa na kitu kinachoitwa ridha. Idhini inatoka kwa Allah na ridhaa inatoka kwa Allah. Idhini ni ya mwenye kuomba shafaa na ridhaa ni ya yule anayeombewa shafaa. Wazi? Idhini ni ya mwenye kuomba shafaa na ridhaa ni ya yule mwenye kuombewa shafaa. Kwamba atakayeombewa shafaa baada ya idhni atakuwa ni yule aliyeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, kaulahu wa amalahu, maneno yake na matendo yake. Kwa hiyo maana Allah tabaraka wa taala anasema wala yashfauna illa liman irtada, wala hawatu waombea shafaa isipokuwa wale ambao au yule ambaye aliyeridhiwa. Huwezi ukasema kwamba siku ya kiyama Abu Lahab Mtume sallama kwa sababu ni baba yake atamuombea shafaa, sawa? Au Abdullah kwa sababu ni baba yake atamuombea shafaa, au Amina kwa sababu mama yake atamuombea shafaa. La. Kwa nini? Kwa sababu kauli zao na matendo yao hayakuridhiwa na wamekufa katika ukafiri. Na washirikina kwa maana hii hawatoingia katika uombezi, hawatoingia katika shafaa, kwa sharti ile ile kwamba matendo yao na maneno yao hayakuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Wala yashfauna illa liman irtada. Tunaendelea, asema wa huwa subhanahu la yarda illa tauhida. Sawa? Bi maana alislam, bi maana aliman. Yeye Allah haridhii isipokuwa tauhid. Ukiwa mshirikina, Allah tabaraka wa taala hakuridhii, haridhii maneno yako wala haridhii matendo yako. Allah anaridhia tauhid. Wazi? Kwa aya isiyokuwa moja na kwa dalili kwa sunna, dalili za sunna isiyokuwa moja, Allah anaridhia tauhid, kwa kuwa ndio lengo ambalo alilotuumbia sisi hapa duniani. Katuleta hapa duniani ili tuje tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala peke yake bila kushirikisha.
Pamoja na kwamba juzi au majuzi amesikika mtu mmoja katika mukhadhilun, katika mukhadhila, akisema kwamba Allah hakutuumba sisi ili tumwabudu, yani hakutuumba sisi kwa ajili ya tauhidi, bali tauhidi tumekuja kuamrishwa na Allah tabarak wa taala, sawa, baada ya kuumbwa. Kisha akasema Allah tabarak wa taala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, kama hawakuamrishwa isipokuwa waliamrishwa muabudu Allah tabarak wa taala akiwa ni kumtakasia dini yake na akiwa ni watakatifu. Kwa hiyo tunasema ni katika mukhadhila, watu ambao Allah tabaraka wa taala amewadhalilisha. Wazi eh? Na siku zote ukidhalilishwa, ukweli wa kudhalilishwa ni lazima ufikie wakati unaonyesha ile izlali yako kutoka wapi? Kutoka mdomoni mwako, ukithibitisha na vitendo vyako. Mtu huyu amesahau ya kwamba kuna maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyokuwa wazi kabisa, yasiyokuwa na nini, na chenga, siokuwa na shaka, siokuwa na tawili, maneno ambayo ni muhkam. Allah anasemaje? Fama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya maneno yako wazi katika sura Dhariyat kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Kwa baada ya aya hii ikija aya nyingine ambayo aliitoa yeye, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hii inaonyesha kwamba alikuwa akithibitisha kile ambacho anachoikanusha. Lakini tunasema hii ni dalili ya nini? Ya takhdhib. Sawa? Ni dalili ya takhdhib, ni dalili ya udhalili na unyonge na uchafu wa mtu ambaye aliyasema maneno haya. Kwa hiyo hapa anasema huwa subhanahu la yarda illa tauhida, Allah yeye haridhii isipokuwa tauhidi. Sawa, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah mtukufu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yeyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na dini hiyo, hatokubaliwa na dini hiyo. Dini al-Islam dinu tauhid, dini ya Uislamu kwa maana ya dini ya tauhid, ambayo ni dini inayotuamrisha tumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake bila kumshirikisha. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema afaghaira dini llahi yabghun, hivi wanataka dini isiyokuwa ya Allah? Walahu aslama man fi samawati wa man fi al-ardi, na kwake Allah tabaraka wa taala vimejisalimisha vilivyomo mbinguni na ardhini, tawan wa karha, tawan kwa kutaka na kwa lazima, wa ilaihi yurjaun, na kwake yeye ndio watarejea. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema inna ad-dina inda Allahi Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Kwa Allah tabaraka wa taala haridhii isipokuwa tauhid ambao ndio Uislamu.
Tauhid ambao ndio Uislamu, na Uislamu ambao ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-khulusu min ash-shirki wa ahlihi. Sawa? Kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha kwa tauhid ambao ndio Uislamu, na kunyenyekea kwake Allah kwa kumtii, na kujitakasa na shirki, sawa, na kujiweka mbali kabisa na washirikina. Sasa Sheikh anaendelea kusema fa idha kanat ash-shafa'atu kulluha lillah, ikiwa tutakuwa tunakubaliana kwamba shafaa yote ni ya Allah, wala takunu illa min ba'd izni, na haiwi isipokuwa baada ya idhni ya Allah. Wala yashfa'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala hato waombea watu mtume rehma na amani ziwe juu lake, wala ghairuhu, wala asiyekuwa yeye, fi ahadin, yeyote, hatta yaadhana Allahu fihi, mpaka Allah atoe idhni katika jambo hilo. Wala yaadhanu illa li ahli tauhidi, na kwamba hatotoa idhni waombewe shafaa isipokuwa watu wa tauhid. Tukitambua hilo, tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillah, utabainikiwa wewe kwamba shafaa yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Utabainikiwa kwamba shafaa, uombezi wote ni wa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kubainikiwa hilo, fatlubuha minhu, hii ndio jawabu sahihi. Kama shafaa yote ni ya Allah, unatakiwa uiombe kwake yeye Allah, sababu ndio mwenye mali yake. Wazi? Usiombe kwa mtume wala kwa malaika wala kwa sheitani wala kwa babu wala kwa pango. Usiombe kwa yeyote isipokuwa unatakiwa shafaa uiombe kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Le, kwa kuwa tumekuja kuona kwamba ni mali yake yeye, ni miliki yake yeye Allah tabaraka wa taala. Waqul, na unatakiwa useme Allahumma la tahrimni shafa'atahu. Angalieni ibara hii, useme hivi: ewe Allah, usiniharamishie mimi uombezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umemuomba mtume hapo? Hujamuomba mtume, umemuomba Allah. Ndio maana akasema Allahumma, sawa, Allahumma bimaana ya Allah la tahrimni shafa'atahu, usiniharamishie mimi uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tayari imekwisha elezwa kwamba mtume atakuwa ni miongoni mwa watu watakaowaombea watu siku ya Kiyama, lakini kwa sharti. Sawa, kwa sharti. Sharti ngapi? Sharti mbili. Ya kwanza al-idhnu min Allah, idhni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo idhni hii inakwenda kwa Shafia ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya pili ridha al-mashfu', ridha Allah tabaraka wa taala kwa huyu mwenye kuombewa. Kumbe haipatikani shafaa isipokuwa kwa idhni yake na ridhaa yake. Kwa hiyo tunaitakiwa kumuomba uombezi ni Allah tabaraka wa taala. Sawa? Kwa ukisema maana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba hatuabudu hawa isipokuwa tunataka watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala, ufahamu maneno yako yatakuwa si maneno ya sawa sawa, kwa sababu sehemu ambapo unatakiwa ujikurubishe, sawa, unatakiwa ujikurubishe kwa Allah. Sehemu ambapo unatakiwa ujikurubishe, unatakiwa ujikurubishe kwa Allah, kwa sababu hiyo shafaa ambayo unategemea uombewe na Mtume sallallahu alaihi wasallama hautaombewa isipokuwa Allah atoe idhini ya muombaji akuombee, kisha akuridhie wewe kuombewa. Kwa tukisema kwamba Allah tabaraka wa taala atamuidhinisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea watu, Lakini hii idhini hii haitakuwa inawahusu wale ambao bado Allah tabaraka wa taala hajawaridhia. Kwa unapokuwa unatafuta uombezi kwa hawa, ambapo uombezi huo haustahiki kutafutwa kwa wao, bimaana unatengeneza kiziwizi ambacho kitakusababishia wewe pamoja na idhini ya kuidhiniwa Mtume sallama, lakini hautoombewa, hautokuwa miongoni mwa wale ambao walioidhiniwa kuombewa. Pafahamika vizuri hapo? Pameeleweka? Nasema hivi kwamba unapotafuta shafaa kwa watu wema, miongoni mwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo tulikuwa tukieleza na tukionyesha ya kwamba shafaa ni milki ya Allah. Kwa unatafuta shafaa kwa asiyekuwa mmiliki, na ukitafuta kitu kinachohusiana na Allah kwa asiyekuwa Allah, maana yake umemshirikisha Allah tabaraka wa taala na yule mtu. Na miongoni mwa sababu za wewe kuombewa ni nini? Kwanza aidhiniwe atakaye kuombea, lakini wewe mwenyewe pia uwe ni miongoni mwa walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala maneno yao na vitendo vyao. Sasa ukikutwa katika vile vitendo vyako na maneno yako, sawa, imesababisha Allah tabaraka wa taala asikuridhie, maana yake hata huyo ambaye unayemuomba akiidhiniwa siku ya Kiyama, wewe hautakuwa miongoni mwa watu ambao wameridhiwa. Kwa maana yake hautoingia ndani ya ule uombezi. Na hii inakuja mfano wake unakuja katika hadithi ya nini? Hadithi ya kisima, hadithi mashuhuri, na ni hadithi katika hukumu yake wanaochuoni wameiweka ni katika hadithi mutawatir. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni thumma yuhalu, sema thumma yudadu bainahum au thumma yudadu baini wa bainahum. Asema la yaridanna alayya aqwamun, katika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watakuja siku ya Kiyama watu kuja kunywa katika kisima changu. A'rifuhum wa ya'rifuni, mimi nawajua na wao wananijua. Kisha kutawekwa kiziwizi kati yangu mimi na wao, watazuiliwa wale watu wasinifikie mimi wala wasifikie kisima changu. Faaqulu ay rabb, mimi nitasema Mola wangu, ashabi, hawa ni watu wangu, masahaba wangu. Fayuqalu, kutasemwa, akijibiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Na kabla hapo asema suhqan suhqan, sawa? La, haya atakuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka faaqulu suhqan suhqan liman badala ba'di. Kutasemwa wewe hujui kwa nini tumewazuia, kwa sababu hujui yale ambayo walioyazusha baada yako. Sawa? Ulipokufa walikuja wakazusha, walikuja wakaleta mambo mengine, walikuja wakaritadi. Mtume sasa baada ya kuambiwa hivyo tu atasema suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan, akae mbali akae mbali yule aliyebadili baada yake, akae mbali akae mbali yule aliyebadili baada yake. Wanawachuoni wanasema, miongoni mwao Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah, kwamba hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi alikozikwa hajui yanayoendelea hapa duniani. Kama angelikuwa anajua, nyinyi mnaamini kwamba Mtume anaweza akawaita watu katika kisima chake, watu ambao walikuja wakaritadi, anaweza akafanya hivyo? Haiwezekani. Kwa ina maana ya kwamba Mtume huko aliko hajui yanayotendeka hapa duniani, na kama angelikuwa anajua, watu hao siku hiyo angewakatalia wasimsogelee. Sasa wale ambao wanasimama kwenye kiyama Wanasema mtume kahudhuria lazima usimame. Si maneno haya wanayatoa sehemu gani? Lakini wale ambao wanakwenda katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba kaburi lile au kumuomba mtume pale, sijui wanatumia dalili gani au vigezo gani? Sababu mtume hawasikii, mtume hawasikii, na hakuna nafsi inayoonyesha kwamba eti ukimuomba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ukiwa huko uliko, maombi yako Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama atayaitika na atayachukua ayapeleke kwa Allah tabaraka wa taala. Unaelewana? Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tuseme Allahumma la tahrimni shafa'atahu. Unamwomba Allah asikuharamishie wewe uombezi wake, bimaana uwe miongoni, akujalie Allah tabaraka wa taala uwe ni miongoni mwa watu ambao watakufa katika Uislamu. Bimaana kila atakayekufa katika Uislamu huyu atapata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wazi? Naam. Allahumma shafi'uhu fiyya wa amthalu dhalik. Na kumwomba Allah tabaraka wa taala amfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni katika watu watakao kuombea siku ya Kiyama. Asa fa in qal, akisema huyo mtu Allahumma shafi'uhu, ewe Allah mfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni muombezi wangu kwangu mimi, pia kwangu mimi, wa amthalu hadha, na mfano haya. Anasema fa in qala, anaweza akaja akasema yule mtu annabii sallallahu alaihi wasallam utiya shafaa. Shirikina anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa uombezi, wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah, na mimi nina tafuta kile ambacho alichopewa na Allah. Si ndio? Hiyo ni shubha. Tunakubaliana sote kwamba mtume kapewa uombezi na mimi natafuta kwake kile alichopewa na Allah. Faljawab, jawabu ni kwamba anna Allah a'tahu shafa'ata, Allah amempa yeye uombezi. Baada ya kumpa yeye uombezi, wanahaka an hadha, na akakukataza hili la kumuomba. Sawa sawa, kwamba Allah amempa uombezi lakini amekukataza wewe hili la kumuomba akiwa kaburini amekufa. Sasa tumeeleza hapo nyuma kwamba maombi yako wewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yatakusababishia uharamishiwe uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama baada ya kuwa ameidhiniwa. Wazi? Amekukataza wewe kufanya hivi katika sehemu gani? Suratul Jinn aya 18, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe pamoja na Allah yeyote. Maana yake ni kwamba anatakiwa kuombwa ni Allah peke yake bila mshirika wa aina yoyote. La malakun mukarrabun wala nabiyyun mursal, si malaika na wala si mtume, aombwe Allah peke yake. Anasema fa idha kunta tad'u Allah, ikiwa wewe unamuomba Allah an yushaffi'a nabiyahu fika, ikiwa wewe unamuomba Allah amfanye huyo nabii wako awe ni katika watu watakao kuombea wewe shafaa siku ya Kiyama, ikiwa unakubali hilo sawa, na ikiwa unamuomba Allah hivyo, nini unatakiwa ufanye? Fa'ati'uhu fi qawli, mtii katika maneno yake aliyosema, fala tad'u ma'a Allahi ahada, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usimuombi na wala usimuabudu pamoja na Allah yeyote.
Kwa ukiomba shafaa kwa asiyekuwa Allah, maana yake wewe hii dua ya kumwomba Allah tabaraka wa taala amfanye mtume awe ni mwombezi wako siku ya kiyama hauitaki, wala hutaki Allah afanye hivyo, kwa kuwa utakuwa wewe mwenyewe umejifungulia mlango wa kutoka katika uombezi wa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa aidan fa inna ash-shafa'ata u'tiyaha ghayru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini pia utambue ya kwamba uombezi si mtume tu peke yake ambaye atakayeombea watu siku ya kiyama, la, bali amepewa asiyekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kapewa asiyekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaha anna almalaikata yashfa'un, imesihi katika hadithi zilizokuwa sahihi kwamba malaika watawaombea watu, wal awliyaa yashfa'un, na mawalii watawaombea watu, wal afrata, na watoto wadogo waliokufa katika hali yao ya uchanga watawaombea watu, yashfa'una, watawaombea watu. Sasa anamuuliza anasema, atakulu inna Allaha a'tahum shafa'ata fa atlubuha minhum, hivi unataka kuniambia kwamba Allah sasa kwa sababu kawapa shafaa basi nitafute hiyo shafaa kwa watoto, kwa malaika, kwa mawalii? Unasema hivyo? Mtu akifisha katoka kadogo basi yeye kila siku ataka makaburini kukaomba. Unaniambia nifanye hivyo? Sawa? Anasema fa in qulta hadha raja'ta ila ibadati as-salihin allati dhakara Allah fi kitabihi, ikiwa utasema haya basi wewe utakuwa umerejea katika waja wake wema ambao Allah tabaraka wa taala amewataja katika kitabu chake, kwamba wao wakipata mashubha ayati zile za shubuhati wazirejesha kwenye ayati yesh almuhkamati. Sawa, hawana wasiwasi wa aina yoyote. Inshallah tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam.